Sasa hizi jamani, ni nyote mko vizuri. Vanessa kaongea vitu vingi sana, lakini nataka pia mi kukazia zaidi. Hii tour yetu sababu kubwa sana, In Love and Money Tour, kwanza kabisa ni maisha yetu sisi. Sisi ni tuko kwenye mahusiano lakini tunafanya kazi ya mziki. Kwa hiyo tunajaribu kama maisha yetu kuyaweka katika ukweli fulani na mashabiki zetu waone. Na sababu kubwa sana ya kufanya hivi ni kwamba ukubwa wa, yani siwezi kusema ukubwa, lakini naweza nikasema kwamba kazi zetu zinavyozidi kwenda juu na kazi zetu tunavyozidi kufanya, gharama zinazidi kuwa nyingi sana. Tuna invest pesa nyingi kwenye videos, kwenye audio, kwenye kila kitu ambacho tunafanya. Nadhani watu ambao wanatufuatilia wanajua jinsi gani tunajaribu kuweka na inaonekana kabisa kazi tunayoifanya. Sasa inafika hatua kwamba mtu unakaa inaweza hata miezi 6, miezi 7 unakuwa hufanyi show yoyote. Na sababu ya kutofanya show sio upati bookings, kwa sababu una hit songs na nini, kwamba promoters au watu ambao wanaandaa show wanaweza kukupigia simu, lakini pesa wanaokuambia au kiasi hicho wanasema bwana, tunabidi uje kufanya show, lakini hii show ambayo unakuja kufanya tutakupa kiasi fulani. Ukiangalia kazi yako uliofanya, ubora uliotumia, unakuta kabisa inakuumiza wewe, kwa sababu siku ya mwisho mziki ni biashara pia. Kwa hiyo unaona hii haiwezi kuwa sawa. Hiyo inakuwa sio kwa msanii tu inamuumiza, hata mashabiki zetu ambao ni watu muhimu kuliko kitu chochote, naweza nikasema. Wanakuwa wanatukosa, hawawezi kutuona kwenye shows kutokana na hizo sababu, hawawezi kujua nini kinakuwa behind, lakini mbona siku hizi show hamna kwenye social media, maana siku hizi bwana, mbona mji sehemu fulani, lakini kunakuwa na mambo mengi sisi kuweza kufika pale na kuwapa kazi ambayo inaweza kuwa na ubora tunaotaka. So tukaamua ni sisi wenyewe tumepambana sana, tumedunduliza dunduliza, kwa sababu hadi hapa sasa hivi tunavyoongea hakuna sponsor yoyote ambaye yupo katokeza, lakini sisi ni nguvu yetu wenyewe ambao tupo wasanii tunapambana. Tumeamua sisi kila kitu inabidi kiwe na mwanzo. Tumeamua sisi tuwe wa kwanza kujitolea tuanzishe kitu kama hichi. Kwa hiyo hii show from the scratch tunaanza wenyewe, tuna invest na tunaamini watu ambao wanakuja kutusupport kwenye hii tour ni mashabiki. Mashabiki ndio watu ambao tunawategemea, na sisi tunaweza kuwa leo tumeanza wa kwanza, kesho akaja msanii mwingine na mwingine, kwa sababu ishafikia sasa hivi hatua wasanii wana ukubwa ambao wanaweza pia wakiamua kujitegemea kufanya show zao kubwa. Nadhani hata duniani pia matua mengi yanafanyika, wasanii wanafanya tours, sio tena kupigiwa simu uje kwenye show. Watu wanaandaa events zao, wanafanya show. Hiyo hatua inabidi atokee mtu kuanzisha. Naweza nikasema kama sijakosea, kwa Tanzania sisi tunaweza kuwa wasanii wa kwanza ambao tunataka kujaribu kufanya kitu kikubwa bila ya mgongo wa mtu yoyote nyuma kusupport na nini. So kikubwa nachoweza kusema kwamba ni support sana tunahitaji kutoka kwa mashabiki, na hii tour itakuwa na wasanii rafiki zetu na wengine watakuwa wa nje pamoja na wa ndani. Huko mbele watu watakuwa wanafuatilia kwenye mitandao, kwenye maradio watakuwa wanatangazwa watu. Kama hapa tuko na Jinako brother, ni wasanii ambao nadhani ni muda mwafaka kuwatambulisha ambao tunaweza tukaanza nao ni Weusi. Weusi pia watakuwepo na sisi. Jinako nadhani kaja kama mwakilishi wa Weusi, na yeye kuna maneno ataongea baada ya mimi kumaliza. So kuna wasanii wengine watakuwa wanatajwa kila baada ya sehemu ambazo tunaenda kwenye tour. So hicho ndo kikubwa, hiyo ndo dhumuni ya In Love and Money Tour. Na kikubwa sana sisitiza tena, hichi ni kitu ambacho inabidi mashabiki zetu ndo watu ambao wanaweza kusababisha sisi hichi kitu tukiendeleze na watu wengine pia nyuma tukawaachia, bwana jamani, sisi tumejitoa mwanga, hatujui kinachoenda kutokea, lakini tunaamini, kwa sababu siku zote kwenye biashara lazima ku risk na kujua kitu gani kinatokea. So labda G unaweza ukaongea chochote pia.